Jump moja kwa moja, hatuna muda wa kupoteza, tunakwenda katika tuzo. Tunaweza tukasema ni almost Diamond anasubiri kuipokea, imekwisha toka tayari kutokana na vigezo ambavyo tayari ametimiza. Kwa kifupi nikwambie tu, Diamond Platnumz anachukua tuzo ya YouTube moja kwa moja all the way from YouTube kwa kufikisha viewers milioni 10. Diamond Platnumz anakwenda kuchukua tuzo ya YouTube maalum, tuzo hiyo ambayo hakuna Mtanzania yuko nayo, tuzo hiyo ambayo hakuna mwana East Africa ambayo yuko nayo, nazungumzia kwa wanamuziki, tuzo hiyo ambayo hakuna Mwafrika yoyote ambaye yuko nayo, tuzo hiyo ya kufikisha subscribers milioni 10, yani 10 million. Sio jambo la masihara, sio jambo la masihara na sio jambo dogo kabisa kuweza kufikisha subscribers milioni 10. Tunao wanamuziki wengi na wakubwa nchini wamesota kwa muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava na wameupambania muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, lakini wameshindwa kufikia hiyo rekodi ama tuzo hiyo ya YouTube wameshindwa kuipata kabisa. Ni lazima tuchukue nafasi ya kipekee, ni lazima tuchukue nafasi kama hii tumpongeze Diamond Platnumz. Na once pale ambapo Mr. Pimbi na kujaga kusema kwamba Diamond Platnumz tumuache kama alivyo, ile ni dunia nyingine, yule ni mtu mwingine. Sasa hapa nataka nikusomee listi ya baadhi ya wanamuziki wa Tanzania na subscribers wao, halafu nikusomee listi ya baadhi ya wanamuziki wa Afrika na subscribers wao. Nikishasoma hii listi, naomba kila mmoja wetu amheshimu na ampe heshima yake Diamond Platnumz. Nikishasoma hii listi, nitakuja sasa kudadavua kwa mapana na marefu kwa nini Diamond Platnumz amekwenda kuchukua tuzo kama hii kubwa kutoka YouTube, na kwa nini yeye amekuwa Mwafrika wa kwanza kwa wanamuziki kuweza kuweka rekodi hii. Sio kitu kidogo, na sio kila mwanamuziki anaweza kuchukua ama kufikisha kuvunja rekodi hii. Tunakwenda. Harmonize ana total subscribers milioni 5.8. Huyo ni Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi, tunayemshindanisha na Diamond kila wakati, kila kukicha. Harmonize ambaye yeye mwenyewe anajishindanisha na Diamond kila kukicha. Diamond amefikisha milioni 10, yeye ana milioni 5.8. Tunaenda Rayvanny Vanny Boy, president huyu wa Next Level Music, yeye pia amemzidi Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, yeye ana milioni 5.68. Huyu ni Rayvanny. Tukumbuke hawa ni wanamuziki ambao ndio tunawaweka, sometimes huwa tunajichomoa fuse kuwashindanisha na Diamond. King Kiba ana milioni 2. Hii dunia hii. Marioo ana 1.72. Huyo ni Marioo Toto Badi. Sasa kwa nini nimetoa orodha ya hawa wanamuziki almost wanne Tanzania? Kwa sababu to be honest, hawa ndio ambao tunasema walau wanatoa changamoto. Sasa hawa ambao walau wanatoa changamoto ndio tumesoma subscribers wao. Tuna listi ya watu wakubwa wa Afrika sasa, nao tunakuja kusoma subscribers wao. Diamond apewe heshima yake. Davido ana milioni 4.45. Davido milioni 4.45. Wizkid ana milioni 3.35 subscribers, milioni 3. Burna Boy ana milioni 5.31. Jamani, ni rahisi sana kumbeza Diamond Platnumz. Ni rahisi sana kumkosoa Diamond Platnumz, especially kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu siku zote mwenye chake huwa ajivunii chake, anataka ajivunie cha jirani. Ndo binadamu tulivyoumbwa, Waswahili ndivyo tulivyoumbwa. Unahisi ukimsifia huyu aliyoko karibu yako Utakuwa umempandisha sana. Unakwenda kumpandisha mtu ambaye ni wa mbali. Jamani, tumekaa na mtu muhimu sana nchini, lakini sometimes tunajichomoa fuse. Sometimes tunashindwa kugundua value ya Diamond Platnumz. Value ya Diamond Platnumz ni kubwa mno. Thamani ya Diamond ni kubwa. Diamond ndo mwanamuziki ambaye amefikisha subscribers milioni 10, 10 million. Hawa wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Burna Boy ambao kila siku tunawaongelea, tunawaogopa, ndo kwanza wana nusu yake. Yaani ndo kwanza wamefikisha nusu yake. Diamond Platnumz is very far. Yuko mbali kweli kweli. Yaani kawaacha wenzake mbali. Kawatupa mbali. Harmonize, una kazi kubwa sana ya kufanya. Kuja kuanza kutaka kucompete na Diamond Platnumz. Harmonize kwa milioni 5.8 una kazi kubwa sana ya kufanya. Rayvanny, una kazi kubwa sana ya kufanya kuja kuanza kucompete na Diamond Platnumz. Una milioni 5.64, 68, something like that. Alikiba ndo kabisa ana milioni 2. Huyo Marioo ndo kwanza anajikongoja ana milioni 1.72. Ukija ukizungumzia kina Burna Boy milioni 3, milioni 4, milioni 5, Wizkid milioni 3, Davido milioni 4. Jamani, Diamond Platnumz amefanya makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Ameuheshimisha muziki wa Bongo Flava, ameuvika kofia ya heshima muziki wa Bongo Flava. Kuna wakati kwa sababu tuko naye ikawa ni rahisi kutokugundua thamani ya Diamond Platnumz. Hivi hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Bongo Movie. Tulishindwa kugundua thamani ya Kanumba, Steven Charles Kanumba. Mpaka alipoondoka ndio watu tunaanza kugundua thamani yake. Mimi nakumbuka kuna watu mpaka walimcheka marehemu Kanumba wakati yuko Big Brother, watu wanamcheka Kiingereza chake na nini, watu walikuwa hawaishi kumkosoa Steven Charles Kanumba. Lakini baada ya kuondoka watu wamegundua thamani yake. Sasa tusigundue thamani ya mtu akiwa hayupo duniani. Tunapaswa kugundua thamani ya mtu akiwa hapa hapa duniani, na tumpe maua yake akiwa hapa hapa duniani, tumpe pongezi zake akiwa hapa hapa duniani. Mimi nitaongea nini? Nitaongea nini? Mimi ni familia ya Konde Gang. Mimi hapa Mr. Pimbi ni familia ya Next Level Music. Lakini once Diamond Platnumz anapofanya makubwa, we have to be honest. Yaani lazima tuzungumze ukweli na uwazi. Lazima. Kwenye hili Diamond Platnumz ameupiga mwingi sana. Basi that's what I can say. Una uwezo na wewe wa kuchangia maoni yako, busara zako, fakti zako. Wewe binafsi unaonaje juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya?